Walichukuliwa maelezo jana,
Ndio.
kwa hiyo tunasubiri kama polisi watakuwa wamemaliza ili tuende mahakamani.
Ndio. Ndio. Labda walichukuliwa maelezo katika kituo kipi?
Kituo cha polisi cha kati ndio.
Labda kwa mazingira yalivyo, wananchi huku na wadau wengine, tutarajie nini kwa siku zinavyofuata na baada ya kuchukuliwa kwa maelezo?
Sisi kwa sababu nani kosa lenyewe halina dhamana, kwa lingekuwa lina dhamana ningeweza kusema tunaomba Mahakama Kuu, ningekuwa nasema tunaweza kuomba dhamana ya polisi.
Ndio.
Lakini ni kosa ambalo halina dhamana.
Ndio. Inaonekana kama ni kosa, wanataja kosa la uhaini.
Ni kosa la uhaini, ndio. Kosa la uhaini ni kosa ambalo linahusu kupindua serikali, kama unataka kuiangusha serikali kwa ufupi.
Sawa.
Kuna namna nyingi, kwa kupanga kumuua rais, kwa kupanga kuliangusha bunge, kwa kupanga kumzuia rais asitende kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yote, yani ina viini vingi, lakini zaidi ni kwamba kosa wanaloshtakiwa nalo, wanalotuhumiwa nalo ni kifungu cha 39 cha sheria ya kanuni ya adhabu Penal Code Act ya sura ya 16 marejeo 2022 sheria za Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Labda mchakato mzima unavyoenda upo hazi zaidi kwa upande wenu?
Wakati wa hizo haki zote walipewa, isipokuwa tu hao wamegoma kula, wanasema mpaka watakapopelekwa mahakamani.
Sawa. Sawa. Nashukuru sana.
Haya, asante sana. Karibu.